Unajua umekuwa ukicheki vile athletics wanashinda jo.
Mm.
Hmm?
Mm?
Ah, mm?
Awards? Umesema?
Awa what?
Msee ulienda shule kweli?
Manze kizungu saa zingine athletics.
Athletics, yeah.
Mm.
Mm.
Manze wanashinda mbaya jo. Wewe manze wanachikia mademu anatoka.
Aha. But then nimesikia juu ya hiyo story Churchill akisema at least we need to honor, anaitwa Faith Kipyegon.
Faith,
Na kabarabara tu pale Nairobi kakuwe named after, si kumpata kumkuta airport na maua kila siku.
so by the way, hata tujenge stadium tuite hiyo jina yake.
Eh, ama huko hizo mafacility wao trainia moja tu ibandikwe jina yake.
Unahitaji ki
Si kuna Kipkeino, Kipchoge Kipkeino LD, think kuna stadium kama hiyo ina hostingi athletics.
Mhm. Manze juu huo demu amejaribu.
So pia huyu dem jo amekuwa big up Faith Kipyegon manze.
Manze na anatokanga nika ahemi.
Yeah. Mm, yeah.
Nachikingizo vida zake kwanza akienda kushinda.
Mm, mm,
Eh, manze shit. Unachiki nikaa amechoka alafu sasa ndio anaongeza jo anayesonga.
yeah. Ndio, yeah man. Inaitwa finishing power.
But iko sawa sana.
Mm.
Wamekeep wakiwin.
Yeah man.
Na kwanza kuna ile moja, kuna dem fulani sikumbuki inaitwaje, alikuwa amefuatana.
Mm.
Unacheki akimbii.
Eh. Mm.
Yenyewe unacheki akimbii vile tunamjua unaona yenyewe akimbii.
Yeah.
Lakini anataka kumwambia wewe tuende tuende jo.
Huyu dem amemuuliza, umechukua silver? Yeye alimpita na hakujua alimaliza.
Hadi ulivyo unajua ulikuja ukatupita ukaenda.
Eh.
Eh, mimi niliwapita.
Mm.
Manze unajua ni funny. Hadi wewe ulikuja ukatupita ukaenda.
Ulitupita tu ukaenda.
Juu by the way vile alikuwa anaenda ulikuwa ungetel huyu akimbii.
Mm.
Hata huyo dem nisikia akisema, alikuwa anasema hakuwa anakimbia.
Yeah. Mm. Mm.
Juu alikuwa tu anamwambia aje wewe tusonge, tusonge.
Na kukimbia msee ni ngumu pia.
Hiyo ni ngumu.
Ni noma.
Anza unachiki zi, unachiki vile wame maintain mwili jo.
Wewe unaweza kimbia? Eh.
Eh, unachomoka na hiyo mwili.
Mm. Alafu pia ni technique. Na vile unaweza kimbia tu na waste energy yote.
Oh, so ni technique pia.
Mm. Mbona you wonder why wanakuanga na macoach kufunza hizo matechnique za kukimbia.
Mm.
Mm.
But wamekuwa wakitry jo wanashinda. I think finals bado hazijachezwa.
Sana jo.
Juu I think kuna zenye walikimbia jana.
Mm, bado. Mm.
Jana alikuja number 2. But ungetel bado unaona akimbii.
Mm-hmm. Yeah.
So ni ile yenye na qualify nataka tu
So finals ndio wanachukua something, right? Hizi zingine tu ni za qualification.
final sasa ndio.
Ndio sasa ukifika finali pale ndio unawashow wewe ndo nani.
Ya hizi ni qualification kutoka sasa. So I think hii alikuwa anataka tu qualify, ukacheki amekuja number 2.
Mm. Yeah.
Ajua una preserve energy. Hii ingine niko nda jioni ikifika tu unakuta kavida amechomoka jo unapata.
Mm.
Unajua huyu mdem jo. Na hizi zote sasa ni do tu.
Yeah. Mm.
Do magold nini nini.
Pesa. Mm.
Akienda mtaa sijui 5 million, 10 million nyumba.
Mm.
Zote tunavaa kwenye hii stadium.
Na pesa itoshi ama tu ni talent tu?
I think ni ukiwa vile yako ma record.
Ama but they it's passion, right?
Na pia nataka hiyo rekodi yangu ya nimekeep, nataka kuibreak.
Yeah. Mm.
No.
Mm.
So still nitakuwa na train hii time yote.
Yeah.
Nataka ni break, unaambia zi. Manze umelate na 2 seconds.
Kucheki, yeah man.
Nakuwa shit.
Na cheki anaitwaje huyu mwingine Kipchoge.
Tena.
Pia amebreak ma records mingi, like he has conquered so much na bado utasikia ako Japan Marathon.
By the way, bado nasikia kwa Japan.
Nashindwa anakimbiza nini huyu msee.
Nini. But I think kama yeye ni ile appearance na lipodo fiti.
Mm. Mm. Mm.
I think sasa I think last niliona alikimbia alikuja number 5.
Yeah, but how much pia hapo kizungu pia inanitoka.
But sasa ni ile yenye money how much is enough?
Eh.
I think yake ni ama juu ya hizi I think ako na mabrand kama Nike, so namwambia ni aje si you come through.
Mm. Mm. Mm.
I think juu yeye sidhani saizi pia ni mzae.
Mm.
So pia lakini hii long distance haitaki kujua kaa wewe ni mzee.
Mm.
Juu hii ni tuende tuende kaa 2 hours.
Yeah. Mm.
Ah, mimi nikienda 30 minutes zi, hata hizo 30 minutes imejaribu. Narudi ziende. So I think hiyo pia junior pole pole tu.
So
Unaona akimbii sana, mdogo mdogo tu.
yeah. Eh.
But ana pupa anaenda kiasi kiasi.
Mm.
I think last alikuja number 5.
Mm-hmm.
But hiyo I think ni appearance tu. But sasa kama huyu dem, I think ni ile yenye sasa mimi ndio kusema nataka nike record moja.
Yeah, bana niondokee
Msee akibreak itabidi mnitafute nimsalimie.
bana.
Juu wewe huyo dem ukimbia manze.
So wewe ukakuwa athlete, eh? Ukapata ukapiga win moja safi, alafu unafika mtaa tunakulambisha mita 5, mita 10, pia kuna ile prize umetoka nayo huko. So let's say collectively umegather like 30M. Unaweza kimbia tena msee?
Nakimbia tena. Bado naweza kimbia, hazina ende ingine.
Oh, una hang boots na unaingia kwa jaba.
Sasa hiyo ndio napata.
Eh,
Kaka nimekimbia hii nimepata hizi. Do you think last?
But that year msee sahi, anyway, it's not that much cause yeah, shida do mob.
But I think huo dem hushinda domo. Last ilikuwa ile ya New York, I think ilikuwa sijui ni milioni ngapi. Same ilikuwa domo.
Alafu but unashinda hiyo pesa yote, let's say hata uko na 30M, if you don't drink, si mtu lavish, sijaisikia ati ama anavaa nguo za saa ya mita 1.
All these races amekuwa akipata do.
Where do they take all that money?
I think juu ya place umetoka sasa.
Wewe unaweza sema unaweza kata, unaweza Oh yeah, support. By the way, yeah, inaweza kuwa
Juu unaona akianza alikuwa anakimbia bila viatu. So vile anaenda so inakuwa ni akona a lot of people to sort out.
oh yeah. By the way, yeah.
Cheki, so iko like
Actually unaweza pata it's not even enough after. Yeah.
but hiyo yake hata sina mzee. Ambia rais akujenge keja ingine. Nani anataka keja? Wazazi, rais. Rais huyu ni saa hii ni saa tu moja. Ongea na
Eh, saa moja tu ya rais inajengea wazazi.
rais tu akinini. You think pia hata anashinda ngojo.
Eh.
Unajua saa kaa ingekuwa ni majuu angekuwa na lifestyle ingine different.
Eh, different lavish.
Lakini mtaa saa zingine nikiscroll nini Insta yake napata akipika ugali. Nashindwa hey.
Unamfollow? I think I follow her also.
Nacheki saa zingine hata kuna place fulani wanapika ugali nacheki wanapika hapo wametulia. Ndio yenyewe. Bado tena wamcheki kwa kifamu.
But ni fiti hiyo simplicity despite all this fame.
Unacheki ako na maziwa. Huku je hata ametoa viatu amezishika hapo akipiga story.
Iko poa. But they God anajuanga. Nikibless huyu msee tu atakuwa blessing to others.
Ah, ya. Mimi ningekuwa
Lakini nikipiga jijo hizi mita 30.
sasa ningeshinda ya kwanza hivi.
Hey, jijo. Atamalizwa na pombe.
Nakuja huku nawaambia ni aje mimi naenda natokanga mbio. Nipe nationality na mnipatie do mnanijenga ngapi?
Eh, eh.
Naambia Kenya jo hii record ni yenyu.
Alafu kuna competition hapa GCC.
Next nawapiga. Yeah.
Unawanyorosha wanasema this is the guy.
Yeah, hapo Emir nini?
Wanakupiga shake hapo ako hapo yo eh.
Shit, masheik wanakuja tu na machek jo hiyo kina Sprout. Wewe wasema ni
Unaenda marathon Tokyo, Japan. Msee unakuja namba 20.
si ndio hiyo? Ai. Manze jo.
Eh, ni noma.
Jo, By the way Mungu jo.
God knows what is Mungu hujua.
Jo ati hajaifikiria kuchange aende country ingine na nini.
Kwa hiyo hata mabeshte yangu alikuwa ananiambia hivyo.
But I think
Eh, buda tukibet tu msee ukikula hizi mamili zote jo utaona hata si hiyo ni before nikiwa home bado, so ni zile tunatafuta pesa weekend nini nini, so unaekelea timu kadhaa upate thao yako tano, but at times unaona umeanalyze ka bet, umeekelea stake ya so timu 10 hapo, unaona possible win ni 80 Gs.
utaonekana.
Wasaa akisema msee ukikula hii do uko sure hata utaona kesho.
Msema hii do either mimi ama hii do moja wetu hatutalala kwa nyumba sisi wote.
Eh. Alafu na beshi yangu alikuwa anasema alalangi nyumba iko na pombe. One has to alafu tukienda tukitokea area area jioni nini nini, jana alikuwa anasema haezi rudi kejani kama hajakata area ingie baesa apige tei ya msee sip na
Hey, one has to be out. Atoke teke. Sheria yetu.
so mtu kaa huyo apate mita 1 ai hata kesho haoni bana.
Bana asirudi kwa keja kaa hajakata. Ai, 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 ai. Yeah, zi. By the way, sometimes do pia do inakuanga ni trick.
Eh,
Juu kuna ile do si expect sijaiguza.
yeah.
Ah, nikipata hivi mtako mnasema nilikuwa nakimbia. Hivi nimekata bana.
But I think sahi God ukani bless, I think nimetulia. Yeah. I've seen it all. Sahi huwezi ni excite na "Ai, twende tukakate."
Kuna ile yenye tena huwezi kuwa over excited sana na do fulani.
So yeah.
Utakuwa like okay, imenibamba lakini naweza ihandle.
So God eh, Naweza ando hiyo mita 10, hiyo 100 million I can handle it.
Nitaweza kuihandle fiti jo.
Yeah.
Ama saa kama Betika wakuja waseme ni aje, pigeni advert pitanga.
Yeah.
Shikeni hizi mita kadhaa. Sasa advert mbili alafu we ni nini advert nini upload?
Mbona mliacha kuupload?
Ah, tuko Seychelles, ngoja tunashoot.
Ambia hii tunaipigia Seychelles.
Hii tunaipigia Seychelles.
So but let's see.
Yeah, sir. No, it's let's see how it goes anyway.
Faith Kipyegon, keep shining.
They are the best, Joe.
Wewe usiache kukimbia.
Kimbia.
Keep jogging.
Enyewe that's the reason si hatuko hapa hatukimbii juu enyewe. Hayo tungekuwa tushaondokea. Ah,
Ungepiga win moja tu, ni wewe na mababes huko kwa beach.
ati na ati maybe nimetoka huko nikijambia hii do tenda kwanza niangushe keja hapa. Kufika hivi rais ati tunakupea keja.
But sasa nikwambie sasa, God knows, tukiwa vile niliingia job county kulikuwa na competition, so nimetoka college, so bado game iko kwa mwili, so nimejoin timu ya county ya Bake.
Ah.
So we go competition that year zilikuwa LD, Uasin Gishu County. So we go there, we perform, then timu yetu I think tulipiga finali na Nairobi. I think coach alikuwa wa Nairobi pia, no, the ref, cause kuna vile tu alitufanya mbaya, time management ni nini, mna shoot unasikia imekataliwa, alikuwa shapuliza kipenga, upuzi upuzi. So Nairobi akatubeat na few points, but now kuna selection ya one team yenye itaenda kurepresent team Kenya wapi? Kigali.
Oh, from the whole country sasa.
So yeah, hizo team za zilikuwa like ile kaunti nachezea Nairobi, kulikuwa sijui na gani, Kiambu pia alikuwa, so si wana choose the best player from each team.
Final. Oh, make one team.
So since our team ilifika finali, tulipata selection ya wasee kaa watatu ama wanne, and I was among them. So ikakuwa sasa tunaingia wapi? Rwanda.
Aya, bake.
So timu imeselektiwa, tukaanza joint practice, tukapiga piga practice, but tushaambiwa package, sijui ulikuwa unapewa 250 Gs. So mi nilikuwa no cash.
Dollars. Ni 250K.
Yeah, sinio allowance ya kwenda, sijui tulikuwa twende for a week ama zitatake how long, but that's the amount.
Shit. Na transport accommodation ziko hapa? Ama hii 250 ni yako?
No, hii ni yako. Yeah, si yeah, unajilipiaje transport na usha kuwaketa unachezea team Kenya.
So hii ni yako ya kumaintain 250K.
Hii ni pesa yako ya kumaintain.
Shit.
So mi nilikuwa nishajiambia yes, tutaenda na nyinyi, lakini nikirudi narudi peke yangu nikipiga starehe all the way kutoka like natoka na basi nikifika to Rwanda sijui tunaingia UG hivyo, nibaki huko nipige sherehe siku moja mbili, niingie UG nipige sherehe sijui kaa siku ngapi Kampala, vile nasikianga kuna raha.
Pole pole nakuja na kila stage.
By the way nitajaribu sana wase wangu wa Kampala.
Yeah, mafans wetu wa Kampala, na by the way, thanks sana for 100 subscribers.
Tutakuja, tutasija very soon.
Keep subscribing, like, comment and share.
Tutakuja huko na tutest stew ya Kampala.
So ulikuwa unataka uende kila country ukidrop tu pole pole. Hey.
So God akasema nakuona, hakuna mahali mnaenda. So do you know kaunti yetu ilikuja ikadai hakuna pesa. Yeah, the rest of
Ah, hii 250K ilikuwa itoke kwa county.
yeah.
County wakasema hawana do.
Manza akasema hana pesa. So I think the rest of the counties, Nairobi, so walihave kuchukua say like timu ya Kiambu yote, timu ya Nairobi yote, watoshe timu waende.
Wengine.
So God hujua ni nani atapea pesa.
Shit. Huyo governor alikuwa ni nani? Governor alikuwa ni nani?
Of course Alfred, yeah, jamaa wa PR.
PR. Eh. So PR huyo.
So hivyo ndo mipango yangu ya kupiga sherehe all the way from Kigali to Nairobi.
Country to country.
Hivyo ndo ilizimika jo.
Sherehe all the way from Kigali to Nairobi. Hiyo ndio itaitwa hivyo.
Ilikunywa maji hivyo jo.
By the way hapo jo, county za zingine wanakuwa na za ovyo. Wana do na wanadai hawana do.
Bana.
Na wanaokotanga pesa mingi sana.
So unapatanga kuna MC ana push msee wake aende na kwa team. So I think kulikuwa na vitu kama hizo. Yeah, so waende wote sijui yo nini nini, unaona?
Oh. So mimi nataka msi specific aende. Oh, so kama hawaendi hatutoi do ya watu kidogo.
Then unasikia pia county assembly pia inataka kutuma watu huko.
Watoi wao.
Representative. So hiyo story yote ikakuwa abolished.
Ah, by the way ndio pale.
So manze, tulisikia vibaya.
So nikaa hii nini ya sports, ati Ministry of Sports inatuma wasee. Wanaenda kutuma watoi wao na mawife na nini.
Exactly. So I think same thing was walikuwa na plan happen. So hivyo ndo hiyo story yote ilikunywa maji.
Ah, politician.
But zile plan nilikuwa nazo, hata sikuwa na plan hii do nitaifanyia nini.
Shit.
Return journey.
Return journey ndio ilikuwa.
Sherehe, sherehe, sherehe.
Eh, shit. By the way, sijaifika Rwanda.
Nasikia kuna mabebesi wazuri sana.
Eh, Wahutu na Watusi.
Bana.
Leo tunapata tunapiga piga raundi hapo East Africa.